Weka shinikizo Haruna Chanongo anakataliwa na anageuka kwa ufundi sana Bakari Nondo Mwamnyeto. Wanatunishiana pale kimpira mpira, lakini Dickson Job na Michael Sarpong kwenda kuingia mzima mzima. Salum Kihimbwa alitaka kutoka pale kwa staili aina yake katikati ya walinzi wawili, wakati huku Bakari Nondo Mwamnyeto taka kwenda kumrambisha sakafu. Carlinhos, oh, what a pass! Alianza kwenda kurudisha viingilio vya watazamaji wa Young Africans hapa uwanja wa Jamhuri. Atafanya nini Salum dhidi ya Young Africans na dhidi ya Lamine Moro? Kihimbwa anajaribu kuingia kwenye kisanduku, anakwenda chini, mwamuzi anasema haitoki namna hiyo. Weka pale ni goal kick. Kwenda kudanganya ile Salum Kihimbwa kwenda kutana na mwili ule wa Kigana. Engineer Hersi sambamba na mwenyekiti Sola, bila kumsahau mshauri wa uongozi wa Young Africans Senzo Masingiza. Anaambiwa umeweka mguu Carlos Carlinhos kwa Hassan Kesi Ramadhan, lakini naye pia amepata maumivu kwenda kunyanyua mguu ule wakati anaondosha mpira Hassan Kesi, akajikuta Hassan Kesi anachapa kwenye paja lile la Carlos Carlinhos. Kihimbwa Salum weka mali chini ile, mwamuzi anasema safari hii umetumia ugali wako vibaya, anamwambia cheza mpira bwana. Salum Kihimbwa kwenda kuondoka na mali ile, pigwa konga moja ile chini, mwamuzi akasema hapana, hii ni free kick. Kwenda kumdhibiti kutumia mikono Lamine Moro, kaghadhibika kweli kweli ile. Mashabiki wa Young Africans wakiwa wamejitokeza kwa wingi sana katika uwanja huu, lakini wapo pia mashabiki wanaojitanabaisha kwa jezi zao kwamba ni mashabiki wa watani wao wa jadi Simba. Mtibwa wakiwa wameanza kwa shinikizo, ni foul. Kadi ya njano ikitoka mfukoni mwa Ludovic Charles, akioneshwa nahodha Lamine Moro. Alikuwa akiondoka Joseph Mkele akenda kaundaka mpira ule. Sarpong jaza mpira mmoja ndani huko, mwamuzi anasema hakuna kitu, wakilalama Young Africans. Hiki ndicho ambacho kiliwafanya wananchi wakange chipsi kule, wakidhani kwamba mpira utakuwa umegonga katika mikono ya Isa Rashid Baba Ubaya. Zawadi Mauya kwenda kuonesha tu vitu tu vitu. Hii ni back heel pass kutoka kwa Carlos Cliff. Isa Rashid tena anafinya mtu maridadi sana Isa Rashid. Msheri, oh, amepita mtu mazima kama upepo. Alikwenda kupita mtu kama usiniguse, hujui jezi kafua nani hii, nataka kunichafua kizembezembe, pita wewe. Kwenda kugaagaa kule mtu mzima. Tuisila Kisinda naye akamwambia Isa Rashid Baba Ubaya, tia kizunguzungu kidogo. Salum Kihimbwa kabla ya kwenda nje naye akajaribu kuonesha kitu ambacho mguu wake umejaliwa. Taka kuja Tuisila Kisinda ameutanguliza ule Hassan Kesi, tuufuate mchawi mbio kuja kukataa huko. Geoffrey Luseke Kigi alifungishwa Hassan Kesi tena akafanywa maamuma, akamwambia mjomba upepo umo, lakini Geoffrey Luseke Kigi akamwambia nimetoka Mwanza kuja Moro kufanya kazi. Bakari Mao Bakari Mwamnyeto akionyesha thamani.